Nuhu Stima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, msikilizaji wa MUM FM 91.1 ndani ya manispaa ya Morogoro. Leo nipo soko la Mji Mpya ndani ya manispaa hii ya Morogoro. Nitakutana na wafanyabiashara mbalimbali wa mchele, watuelezee hali halisi ya biashara ya mchele ilivyo za saizi.
Salama kaka, kwema.
Kwema, vipi hali ya biashara ya mchele inavyoenda?
Hali ya biashara ya mchele naweza nikasema bado bei kubwa, kwa sababu mwezi kama huu tunatarajia michele iuzwe 1200, 1500, lakini mchele unauzwa 2000 bei ya kwanza ya kwenda juu. Kwa hiyo ni bado bei kubwa.
Na hiyo ni bei ambayo mnaichukulia kule?
Hiyo ni bei ambayo tunauza sisi, lakini kule tunachukua 1850, tunakuja tunauza 2000 kutokana na gharama nyingine ambazo zinaingia, inatupasa tuuze hivyo.
Mwitikio wa wateja upoje katika biashara hii?
Mwitikio wa wateja sio mbaya sana, ni wa kawaida, tunaweza tukasema tushazoea hiyo hali.
Na vipi, changamoto ipo eneo gani katika biashara hii ya mchele?
Changamoto ipo sehemu moja, mteja anataka mchele wa bei rahisi, lakini uwe umechomoka, usiwe na chenga. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inatusumbua.
Naam, lakini ukiangalia katika biashara yako hii matarajio ambayo yani faida inaendana na matarajio yenu?
Hapana, kuna muda kidogo inakuwa afadhali, lakini kuna muda haiendani. Lakini sababu ni kazi zetu, tutafanyaje? Tutaendelea hivyo hivyo. Naam.
Labda ni kitu gani ambacho labda kwa upande wa serikali kinakuwa changamoto kwenu au hakuna makato ambayo mnahitajika nyie kama wafanyabiashara?
Kwa upande wa serikali hakuna makato zaidi ya ushuru, lakini hakuna lingine.
Kwa hiyo ni ushuru unakuwa wa kiwango ambacho ni cha kawaida tu.
Kiwango cha kawaida. Naam.
Unaitwa nani?
Naitwa Khalfani Ramadhani.
Asante. Msikilizaji wa MUM FM, nimefika kwa mfanyabiashara mwingine wa mchele. Kama nilivyokujulisha awali kwamba leo nipo soko la Mji Mpya ambapo tunazungumzia kuhusiana na biashara ya mchele. Nakutana na mfanyabiashara mwingine hapa ambaye atatuambia hali halisi ya biashara ilivyo. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani mama?
Kwa jina naitwa Zainabu Mrema.
Vipi hali ya biashara ilivyo hapa sokoni ya mchele?
Hali ya biashara kwa mwaka huu hali ni ngumu sana. Michele imeanza kupanda bei. Huu ni mwezi wa 7. Mchele 1950. Kwa hiyo mchele uanzie 2200.
Hali hii imesababishwa na nini? Ni kule mnapochukulia au ni vipi?
Kwanza hali hii mvua imekuwa chache, mavuno machache. Halafu isitoshe kiwandani hapo. Kiwandani walisema kwamba watakuwa na mazao yao wenyewe watalima, lakini sasa hivi wanaingia kwa wakulima, wananunua mipunga tena kwa kilo. Kwa hiyo ndio maana inasababisha hali ya biashara kupanda.
Mwitikio wa wateja upoje katika biashara ya mchele?
Mwitikio wa wateja sio mzuri sana, kwa sababu mteja akikuta mchele wa 1950 unauza 2100, akiuangalia na ukuta unachenga anaondoka. Mwanzoni watu walikuwa wanachanganyia mchele wa taifa, ulikuwa unauzwa shilingi 80,000. Kwa hiyo hata kama ukinunua mchele shilingi 1950 ukichanganyia na taifa, mchele unachomoka unauzwa 2000. Lakini sasa hivi mchele wa taifa umepanda mpaka shilingi 103,060 kwa kilo 50. Kwa hiyo ni bei kubwa kuliko mchele wa hapa kwetu Morogoro.
Kwa hiyo katika bei ulizotaja kilo hapo ni shingapi?
Kilo inakuwa shilingi 1000, huo wa taifa wa Mama Samia huo unakuwa shilingi 1060, ambayo ni bei kubwa. Mwanzoni ulikuwa unauzwa 1800 kwa kilo.
Na hiyo ni bei ya kule mnapochukulia. Na hapa mnawauziaje wateja?
Hapa sasa hivi labda mchele uanze 2200, 2300, 2400, inategemea na kiwango cha mchele. Kama mchele ambao umenyoka mzuri wa hapa hapa kwetu Morogoro unakuta shilingi 2600 mpaka 3000, inategemea na ubora.
Changamoto kwa ujumla ipo wapi katika biashara ya mchele?
Changamoto ipo kwa sababu sisi soko letu la Mji Mpya watu ni wa hali ya chini, wanapenda vitu vya bei rahisi lakini viwe vizuri, vikiwa vibaya kwa hiyo huwaoni.
Kwa hiyo biashara inakuwa ngumu kwetu.
Naam, asante sana. Naam, msikilizaji wa MUM FM, nimekutana na mfanyabiashara mwingine wa mchele ambaye anatuelezea hali halisi kuhusiana na mchele hapa katika soko la Mji Mpya. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naam, mimi naitwa Musa.
Naam, vipi hali ya biashara ya mchele ilivyo hapa sokoni?
Hali ya mchele biashara ilivyo kwa sasa ni kati kwa kati, na hii inatokana na nyakati tulizokuwa nazo kwa sababu ni kipindi cha mavuno. Kwa hiyo Morogoro kama unavyojua ni sehemu ya miongoni ya asilimia 90 naweza kusema na tano zao hili linapatikana hapa. Kwa hiyo kipindi kama hiki inakuwa kati kwa kati.
Vipi kwa mwitikio wa wateja upoje katika biashara hii?
Mwitikio katika biashara hii si mbaya, ni mzuri kwa sababu ni sehemu ya chakula cha mkoa wa Morogoro.
Changamoto ipo maeneo gani katika biashara hii ya mchele?
Changamoto ipo hasa kwa nyakati tusichukulie hii 2023, 22, 23. Changamoto kubwa imetokana na ujio wa mchele wa nje. Ujio wa mchele wa nje, inafika kipindi wengine watu si waadilifu, wanachukua mchele wa nje na huu wa kwetu halisia wanachanganya. Sasa inafika kipindi mteja anapokuja, swali la kwanza anakuuliza vipi, mchele umechanganywa? Unamhakikishia bwana, mchele sijachanganya. Mwingine anakuwa na mashaka na kuelewa, mwingine anakuwa kuelewi. Kwa hiyo hayo ndio changamoto kubwa kwa nyakati hii tuliokuwa nayo.
Unahisi kitu gani labda kinaweza kikafanyika ili changamoto hiyo iweze kuondoka?
Kikubwa watu warudi kwa Mwenyezi Mungu. Warudi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema tuuze kitu kutokana na uhalisia wake. Na washauri sana sana mwenye kutaka kuuza ule mchele wa nje basi auze wenyewe kama wenyewe, na ule mwingine wa Morogoro au wa kwetu wa Mbeya na mikoa mingine basi uuze wenyewe kama wenyewe, na ule kwa kuainisha kabisa kwa huu ni wa nje bei yake hii, huu wa kwetu Morogoro bei hii. Kwa hiyo uadilifu una nafasi kubwa sana kwenye biashara yetu hii.
Shukran sana. Na msikilizaji wa MUM FM, kama nilivyokujulisha, leo nipo katika manispaa ya Morogoro, nimefika soko la Mji Mpya ambapo nimekutana na wafanyabiashara mbalimbali wa mchele. Wametuelezea hali ilivyo ya mchele, lakini pia bei wanavyouza mchele. Umekuwa nami Nuhu Stima, endelea kubaki hapo hapo MUM FM, sauti ya taaluma.